Ni ujenzi wa mradi unaendelea katika eneo la Njiapanda. Chanzo cha maji katika mradi huo wa Miwaleni kinatokana na maji ya ardhini. Uongozi wa MUWSA unasema zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zimetengwa kutumika katika mradi huo, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 tayari zimetolewa.
Utekelezaji wake nilivyowaambia unatumia force account, hatujaajiri mkandarasi. Mkandarasi ni sisi wenyewe, tunafanya kila kitu, tumedesign wenyewe na tunatumia tu nguvu kidogo ya vibarua ambao ndo wanafanya kazi. Kwa hiyo kwenye hatua tuliofikia ya kuchimba mitaro, tutahitaji vile vile vijana kutoka kwenu, waagizieni tutakaofikia hapo waje watusaidie kuchimba hizo mitaro ili tuweze kupeleka maji kwa haraka zaidi kuliko kusema tu kwamba mamlaka yenyewe itajua itakachofanya. Hata hapana, waje na sisi tutawachangia angalau kidogo, watununulie hata watoto hata daftari za shuleni.
Wananchi wa kata hiyo wanasema adha walioipata kwa zaidi ya miaka 40 sasa itaisha endapo mradi huo utakamilika.
Kwa kweli tumepata matumaini. Matumaini ni makubwa sana kwa sababu tumefika kule kwenye chanzo, kama umeona mradi umekamilika asilimia 90. Kwa hiyo kama umekamilika asilimia 90 kwenye chanzo, nafikiri mpaka mwezi huu atakuwa amemaliza. Kazi yetu kubwa tutakuwa tunasubiria kama wanavyosema kwamba wanasubiri mabomba yafike na ili tanki la hapa kwa ajili ya kuanza kurani mradi.
Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu, ukilenga kunufaisha zaidi ya kaya 5,000 katika kata ya Njiapanda na kata za jirani. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.